Halo, mchawi wa kijiji, tumekuja ili utusaidie swala moja. Kijiji chetu kina magonjwa ambayo hatuyajui, kwa hiyo tunataka utusaidie. Tumetambika sana, mizimu haijatusikia. Tunakuomba ukatuombee kwa mizimu iweze kutusaidia.
Leo mmeona umuhimu wangu eti siku zote mnanidharau wa kwanza nyie. Sasa leo umuhimu wangu unaonekana. Sasa ngoja niwaandalie masharti yangu. Jumatano muweke kikao, muniite niwape masharti yangu. Jinsi gani mkitimiza ndivyo nitaenda kuwaombea kwa mizimu hiyo, la sivyo mtakoma. Mmezoea sana kutudharau sisi.
Tusamee, lakini sisi hatukuwaza hivyo kama unavyowaza wewe na kusema maneno hayo. Sisi hatujakudharau wala hatukukudharau. Ni hali tu ya kuchanganyikiwa na maswala haya, wewe mwenyewe unaelewa jinsi hali ilivyo. Haya, tutakutanika siku hiyo, tutakuita pia tusikize masharti yako, ila ni vyema kusaidia kwa kuwa kijiji hiki kuna ndugu zako wapo wanaishi wote katika kijiji hiki hiki.
Mimi nimewasikia ndugu zangu wapo sawa, lakini kijiji kizima ndio mnaonekana mnatudharau sisi wachawi. Sasa umuhimu wa wachawi unaonekana. Sasa lazima tuwaonyeshe kwamba sisi tunaweza, sisi tunahitajika kuheshimiwa na kujaliwa sana sana. Unasikia kijana? Unasikia?
Ndiyo, nasikia mchawi mkuu wa kijiji. Hatujakudharau, ndio maana nimeamua kuja mimi kama mimi kuja kuleta hili swala ambalo tumeongea pia na wazee wetu wa kijiji na viongozi. Ndio maana tukaja kukuita. Tungekudharau tusinge hata kuja. Tumekusikiliza, tutatekeleza yale ambayo umetuagiza. Mke wangu we, niliagizwa na wazee wale kwa yule mchawi wetu wa kijiji juu ya lile swala ambalo linaendelea kutesa kijiji chetu na mji wetu kwa ujumla, lakini sijapata majibu ya uhakika. Hivyo basi amesema yeye atakuja katika mkutano Jumatano, tuweke mkutano wa dharura, alafu atatoa masharti yake, ndipo aweze kutekeleza yale ambayo tunahitaji tuweze kusaidiwa kama kijiji na wana kijiji.
Oh, jamani mme wangu. Huyu mganga sijui mchawi sijui mzimu, mi sielewi huko. Ndio maana mi sikupenda leo ili sita kuolewa na wewe kutoka katika kijiji hiki. Bila kuwa baba yangu kunilazimisha mimi nisingeolewa. Ndio maana matatizo kila siku, usingizi usiku unateseka manini sijui. Mwe.
Hapana mke wangu, haya mambo hayakuwepo mwanzoni, wewe mwenyewe shahidi. Kipindi kile na kuoa kulikuwa kuna amani tu, ila sijajua nini kapitia shetani katika kijiji chetu hiki. Tukaamua tumfuate mchawi wetu huyu.
Mme wangu basi tusamu nakupenda, ila ningekuwa sikupendi kitambo mimi ningeshachapa labda ningeenda kwetu mie, maana mateso ya misi hawezi, yani raha ya kuolewa na wewe kijijini hapa mimi nashindwa hata kutembea peke yangu, naogopa kama katoto. Lo.
Usijali mke wangu, mambo haya yataisha tu. Ngoja tusubiri siku ya Jumatano hiyo, huyu mchawi wetu atatuahidi kitu gani juu ya hili tatizo ambalo linaenda kulikumba kijiji chetu. Naamini mambo yatakuwa mazuri.
Sio yeye peke yake tu, hatumtegemei yeye. Akishindwa yeye, tutaangalia wengine pia. Kwa hiyo naomba univumilie tu mmeo. Nasikia.